Mimi agombana na Juma. Sasa sio Juma tu, mfikishie taarifa, sio Juma. Aje Juma, aje yule Kwisa, Maimasa na yule producer wao Kinde, wote waungane, hakuna hata anayeweza kunipiga.
But was good. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Kitambo kirefu kidogo hatujakutana kupitia exclusive za hapa na pale. Mambo ni mengi. Hapa katikati pia tulipitia kipindi kigumu. Tuliondokewa na rafiki zetu wengi sana, mara fulani mara fulani, dada yangu Dida nani Pembe nani, mambo yakawa mengi, tukashindwa kukutana kwenye exclusive interview. So today tunakutana tena kwenye kile kijiwe chako pendwa kabisa, na tuko na bonge moja la exclusive kabisa. Nadhani ulikuwa unatamani kuliona kupitia Manara TV. Tuko na Stani Bakora. Sijui bondia sasa hivi. Sijui sasa hivi naona watu kama wanakupa nickname ya bondia.
Ah, bana bana. Mimi ni Stani Bakora bana.
Hiyo bondia. Alafu nimeona by the way pia juzi sijui Mkale pia kaomba pambano.
Na mimi mkali bana. Aombe kina Mwakinyo. Sikashapata kibali.
Unaweza kutuma na kuagiza mizigo kutoka China, Uturuki na nchi mbalimbali kupitia Silent Ocean. Ukiagiza hujapoteza. Pia usisahau kujishindia zawadi tofauti tofauti kama gari, pikipiki, vyombo vya vitu vingi tofauti tofauti kupitia Silent Ocean. Bila Kendi Kalisa, King of the West Magic Attraction, behind the camera ni SSP the Graphics, my brother. Kama kaa shwari.
Niambie kama kawaida. Shwari kabisa.
Mzee, tumekutana kama miezi mitano hivi iliyopita. Tumekutana tena leo. Stani ni yule yule. Glafu haishuki. Bado unawaka. Sijui mfuko wako, lakini pia bado unaona una pesa. Ni kitu gani hasa labda unazingatia kutokupoteza muonekano wako?
Mimi nadhani Mwenyezi Mungu tu mwenyewe amepanga mimi kuwa hivi.
Okay.
Na kusema pesa sina pesa hamna. Kawaida tu tunaendelea kuzitafuta bado.
Lakini wewe ni mmoja kati ya vijana wapambanaji.
Ya, tunapambana.
So mtu akihisi kama Stani ana pesa, mimi nafikiri akosei kwa namna fulani.
Tunaendelea tu kupambana bado. Mwenyezi Mungu ana bless kiukweli, tulipotoka na tulipo si haba, Mungu anasaidia.
Hivi ikifikia kipindi mimi hapa nikisema Stani ana pesa na wewe ukubali kuwa una pesa, ni labda ni vitu gani ambavyo unatakiwa uwe usha achieve?
Mimi kusema nina pesa hapana. Mimi na
Kuna kipindi sasa kuna vitu una achieve.
no, yani labda kusema kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu hatulali njaa, tuna vitu vyetu vidogo vidogo tunavitatua sana. Kwa hiyo hilo pia jambo la kushukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu zamani ilikuwa unawezekana unataka mimi nataka kwenda labda Zanzibar, unajifikiria naendaje, sina nauli, nitafikia wapi?
Okay. Okay.
Kwa hiyo ikifika wakati hata vitu kama hivyo pia unaweza kuvitatua, ukasema naweza kwenda Zanzibar nikatulia hata siku mbili tatu, lakini pia ukasema okay, na ndugu yangu fulani anatakiwa kufanya kitu fulani bana, ili hapa nalisolve, sijui mtoto wangu anataka kufanya hichi. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu kwenye hivyo kiukweli.
Okay. Twende direct kwenye moja kati ya tukio ambalo kila mtu anatamani kusikia, ilikuwaje mpaka ikawa vile ambavyo sisi tulikuja kuona. Ilikuwa ni Jumapili fulani hivi.
Okay. Yeah.
Mlikuwa nadhani mmeandaa kama kongamano la kuombea dua Harmonize na Kajala.
Yes. Yeah.
Baadaye tukaja tukaona Juma akaja, ukatoka kama sintofahamu. Baadhi ya watu wanasema ni kiki, wengine sio kiki. What happened? Ni imekaa vipi?
Kiukweli nadhani Watanzania wengi wamezoea kuona kila kitu kinakuwaga si kiki kiki. Lakini mimi kwa mimi sio mpenzi sana wa hayo mavitu. Na ukiangalia lile tukio tulikuwa tumeandaa, actually alikuwa ameandaa sana Mwijaku.
Okay.
Mimi alikuwa mtu kama ambaye amekuja kunishirikisha. Kwa hiyo na mimi niliona jambo jema nikasema basi okay, tunaweza kuendelea nalo. Lakini wakati tumeendelea nalo, Mwijaku ameweka fedha zake nyingi. Mimi ni yeye ndo anajua pia, na inaweza ikafika kwa sababu ameweka majukwaa, mabango yale, manini, mavitu kibao, mamziki, mawatu walikuwepo wa Vigoma kama unakumbuka.
Nilisikia milioni 30. Okay.
Kwa hiyo alitumia pesa nyingi. Mimi kiukweli kwangu sikutumia pesa nyingi hivyo. Kwa mtu amekuja kuharibu shughuli. Na actually mimi nilimuona muda mrefu.
Okay.
Yani mimi nilimuona muda mrefu kwa sababu nimeona gari kwa mbali, namuona mtu anapanda juu, nauliza yule nani? Lakini nilikuwa bado Sifahamu. Na kilichofanya niangalie kwa sababu ilikuwa imefanana na gari yangu moja hivi. Kwa hiyo nilivyokuwa nikasema, ile gari yangu nini? Kwa wakati naangalia, naona mtu amepanda juu. Anapanda juu, naona kashika bango, mara ghafla naona anaanza kuongea na speaker tena, anaongea sijui sitaki sijui mwenyewe kasema, nikasema huyu anaongea kitu gani? Kwa sababu alikuwa anaongelea mbali. Nikasema mwache aendelee kuongea tu.
Okay.
Sikuona kama ni shida, ameamua kuongea, ameamua kujizalilisha yeye mwenyewe. Lakini imefika hatua amesogea mpaka karibu pale. Amefika karibu akaongea, nikawa tena naongea naye huko nacheka, mwanangu kweli una ushahidi kama mwenyewe amekukataza?
Video pia zipo.
Una ushahidi? Na naongea yani kawaida tu yani. Sikuwa nataka kutokea. Kama watu wananifahamu vizuri, mimi sio mtu ambaye napenda sana ugomvi ugomvi. Ndio maana umeona hata baada ya hili swala kutokea, mimi sio mtu ambaye pia niliongelea. Lakini baadaye anakwambia na si natoa picha si nini, ndio pale ambapo tulianza kugombana. Na kiukweli hata mimi sio mfuasi sana wa kile ambacho kimetokea, kwa sababu mimi sipendi ugomvi. Ugomvi mara nyingi unakuwaga na hasara sana sana. Tunachoshukuru Mungu hivyo tumetoka wazima, maumivu tu madogo madogo mengine yametokea, lakini yeye kutaka kutoa picha ndo hasa kilichopelekea sisi kugombana.
Okay, Juma alikuwa anazungumzia hasa swala la mahakamani kwamba muhusika ambaye ni Kajala Masanja, yeye ndiye alimtuma na hakuridhishwa na kile kitu ambacho nyie mlikuwa mnakifanya pale. Kukaa nasikia masuala ya polisi na mahakamani ikoje? Ni hakuna hizo issue, mliamua kumalizana juu kwa juu kama watoto wa kiume, kuamua kuyazungumza?
Mimi sijaongea na Juma. Lakini pia ambacho nakiamini Kajala hajamtuma na Kajala hawezi kwenda kusema eti sijui kufungua kesi si mahakamani, kwa sababu sio tufiche fiche, wale wanapendana Kajala na Harmonize.
Okay.
Kwa hiyo kusema kwamba ataenda mahakamani haiwezekani.
Okay. Sasa kama Juma hakutumwa, alipata wapi ujasiri?
Basi tu nadhani tu ameamua afike kwa wakati naye ajizalilishe, life lingine liendelee. Juma ni mtu ambaye yeye ndo mtu, kama unakumbuka hata kipindi cha nyuma nilikuwa mimi naongelea si mahusiano ya Harmonize na Kajala, yeye ndo alikuwa anapinga, si haiwezekani. Ni mtu ambaye hapendagi Harmonize awe na Kajala.
Okay.
Sasa hizo ni hisia za watu, huwezi kuziingilia. Yani yeye ni hapendi tu. Kwa hiyo anapambana vyovyote Kajala asiwe na Harmonize, na kitu ambacho hakiwezekani.
Okay, mpo kwenye industry kwa muda mrefu sana. Wewe ni star kwa upande wako, una mashabiki zako wengi tu. Juma pia naye ana fans wake kwa kile kitu ambacho anakifanya kuanzia kwenye radio hadi kwenye hizi crossing nini, mambo ya umbea umbea. Tunahitaji kufahamu nyinyi sio washikaji since day one au mlishawahi kuwa washikaji baadaye mkaja mkavurugana? What's happened?
Mimi Juma hatuna urafiki ule, lakini pia sio useme sio adui yangu. Ni mtu ambaye pia tukikutana tunasalimiana, nina shida nitampigia atanisaidia, yeye ana shida atanipigia, tutasaidiana hivyo.
Okay.
Life lingine linaendelea. Na pia yeye amekuwa jirani yangu kule Kigamboni, alikuja akanunua eneo akajenga.
Okay.
Kwa hiyo hatuna tu yale mazoea ya kuzungumza tu mara kwa mara, lakini pia hatukuwa watu ambao tuna uhasama hivyo.
Shida yenu kubwa inakuja kwa Harmonize. Yeye yupo na mtu ambaye anahisi ni the best, ambaye ni Diamond. Wewe pia upo kwa Harmonize, mtu ambaye unahisi ni the best. Unahisi labda hiyo ni tatizo la nyinyi kukorofishana mara nyingi, mara kadhaa tumeona hivyo. Ni kwa sababu ya hawa watu wawili.
Hapana, mimi wala sifikirii huko na wala sidhani, labda pengine yeye kama anafikiria hivyo, lakini mimi simchukii Diamond.
Okay.
Wala mimi sina ubaya wowote na mtu wa Wasafi, ila haiwezi kubadilisha eti kwamba Konde sio mwanangu.
Okay.
Harmonize atabaki kuwa mwanangu, hiyo haiwezi kubadilishika. Kwa hiyo yeye nadhani tu chuki zake tu, mpaka unajiuliza kwa nini sasa huyu hataki awe na huyu. Yaani tukijiuliza swali hata mimi na wewe, kwa nini Juma hataki Kajala awe na Harmonize? Yaani kwa nini? Yaani hata tukijiuliza hilo swali, uje unataka wewe kuolewa na Harmonize? Yaani unataka nini?
Nilisikia mnaizungumzia sana.
Yaani unajua unajiuliza hayo maswali, unakaa unajiuliza, sasa yani anatakaje? Unakosa majibu.
Ulionekana una hasira sana baada ya kupiga upande wa bango kama likadondoka.
Yeah.
Watu wakahisi, Stani naye kachangia nini mchongo kati ya hela zake? Maana uliamuliwa ukarudi.
Kaamuliwa tena ukarudi ukaenda hadi kuweka koti.
Unajua, mimi sikupendezwa tu yeye kuja kuharibu kile ambacho tulikuwa tumekiandaa, lakini pale kulikuwa na mtu ambaye sisi tulikuwa tunamheshimu, Sheikh Mazinge, amekosa adabu.
Mazinge. Okay.
Yani umekuja, yani unakuja unaanza unaleta fujo, maneno unaongea, alafu unaongea maskini ya Mungu hata hujatuma. Mimi namjua Kajala, yani Kajala hajamtuma, yani nina hakika kabisa Kajala hajamtuma. Juma ameamua tu kufanya. Kwa hiyo mimi sikuridhishwa na ile kutaka kutuharibia jambo ambalo sisi tumeliandaa. Kwa hiyo hicho ndo kilinipelekea mimi kukasirika. Alafu nilikuwa yani kama hata watu walikuwa wanafuatilia, nilianza kumwambia kiustaarabu kabisa, bwana una ushahidi gani kama umenani, lakini mara anavunja bango sio nani. Kiukweli ile mimi haikunipendeza. Alafu nilijikuta tu hivyo. Mimi sio mtu ambaye napenda sana kumind mind. Yaani hata wewe kama unafuatilia, sidhani kama umewahi kusikia story yangu nimegombana na fulani au sijui nini. Kwa mpaka ukikuta inafika situation hiyo, kuna namna mtu unaona kabisa huyu ameniingia maongoni.
Kuna kauli moja ulikuwa unazungumza pale unasema nimemaliza kuongea na Kajala asubuhi.
Niliongea Harmonize siku ndo niliongea naye asubuhi.
Uliongea naye Harmonize, baadaye ukaongea na Kajala.
Kajala ilikuwa jana yake.
Ilikuwa jana yake.
Yeah.
Unaweza ukashare kidogo mazungumzo yenu na maybe ulimwalert kitu ambacho mlikuwa mnataka kwenda kufanya.
Sasa huwezi kuamini. Mimi niliongea na Kajala usiku, lakini alichokuwa anauliza mnaenda kufanya nini?
Okay.
Sio, umeelewa?
Okay.
Ehe, anauliza mnaenda kufanya nini? Na Harmonize niliongea naye baada ya kuona sisi tumevaa suti, akapiga simu akasema, oya, kwani mnaenda kufanya nini? Ndio mmevaa mpaka suti, ndio mko serious kiasi? Yaani yeye mwenyewe pia alikuwa hatafahamu.
Kwa Harmonize pia alikuwa hajui nyie mnaenda kuzungumza nini.
Hajui sisi tunaenda kufanya nini. Wala hata Kajala pia alikuwa hajui tunaenda kufanya nini. Yeah.
Hatima ya jambo lenu vipi? Lilienda kama vile mlivyopanga au kulikuwa na changamoto kidogo zilijitokeza?
Kikubwa sisi ambacho tulikuwa tunakitaka, tulikuwa tunataka kumuombea dua Bwana Rajabu Harmonize. Ili sasa kwa sababu yeye anasema anatamani kuingia kwenye ndoa. Na ukiangalia Rajabu mtu ambaye yeye unamuona kabisa akiwa naye kwenye mahusiano ana enjoy, na sio yeye tu kuenjoy, hata sisi wengine kidogo tukifika pale, kama ilikuwa sasa hivi ukienda unakula labda milioni 2 akiwepo Kajala unazunguka kwanza ile unaipata kiwepesi, unakula 3.
Anampenda.
Kwa hiyo Kajala naye kwa sisi wengine alikuwa anasolve vitu vingi sana. Kwa hiyo yeye mbali na yetu kusolve si kupata hela si nini, lakini kikubwa Harmonize furaha yake ni Kajala.
Okay. Stani amekuwa upande wa kila Harmonize ambapo anakuwepo. Harmonize alikuwa na Posh, baada ya Kajala ulikuwa upande wa Posh au hukuwahi kuwa upande wa Posh?
Uliwahi kuona nimeposti nimechangia chochote?
Hapo ndo nakuuliza.
Ndio wewe uliwahi kuona?
Mimi sijawahi kuona.
Ushawahi kuona nasimamisha mapembe kwenye mahusiano yake yoyote?
Isipokuwa ya Kajala.
Kumbe mwenyewe unaelewa, kwa sababu najua roho yake ndio ilipo.
Okay. Okay, basi niambie Kajala ni shemeji wa aina gani?
Mimi Kajala ambaye namfahamu mbali yeye kuwa shemeji. Unajua mimi ameanza kuwa mwanangu kabla ya kuwa shemeji.
Okay.
Kwa hiyo namjua sana, lakini moja, Kajala ni mtu ambaye ana hofu na Mungu. Hilo pekee ndo linanifanya mimi namkubali sana.
Okay.
Hilo pekee, na ndio maana unaona hata inakuwaga wepesi yeye kumsamehe Harmonize pale anapokosea, na sio Harmonize, mtu yoyote, kwa sababu anaamini sana kwenye kusamehe. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe ametuagiza tusameheane, tupendane, na unajua hakuna mtu ambaye amekamilika. Kila mtu ana mapungufu yake.
Okay.
Yaani hata ukisema leo hii nani useme Kajala siwezi kuwa na Harmonize, nitaenda kuwa na mtu fulani mwingine, bado huyo mtu utakuta ana mapungufu. Beba pungufu lako, libebe. Ule mzigo ni wa kwake. Kile kifurushi ni cha kwake. Atazunguka nacho tu.
Wewe unatuambia unapiga story na wote, lakini kwa muda tofauti, lakini pia kwa mambo yenu tofauti tofauti tu ambayo mlikuwa mnazungumza.
Yeah.
Wewe kwa jinsi unavyoona, kuna uelekeo kweli wa mahusiano kati ya Harmonize na Kajala au ndo basi Harmonize ni anajifariji labda kupoteza time?
Hii tusiseme kwamba kuna uelekeo wa mahusiano. Niambie hivi, Stani, unaiona ndoa? Mimi nitakujibu ndoa ipo.
Yaani kwenye mahusiano umevuka kabisa, umeenda kwenye
Tuvuke huko, huko kashavuka bwana Konde, huko kavuka. Twende kwenye ndoa.
ndoa unaiona
Ndoa ipo. Na ndio maana hii kauli nairudia, nilisema siku ile, ikitokea Harmonize na Kajala hawajaoana, mimi niwekwe taifa pale, watu wanipige mawe mpaka nife.
kitu. Ah, Stani.
Ndio nakwambia.
Sure.
Mimi Amos mwanangu.
Mimi najua ikitokea hawajaoana, niwekwe taifa, nipigwe mawe mpaka nife.
Sasa wewe amu mwanao, lakini Kajala pia naye ana maamuzi yake, ana familia yake, ana ndugu zake.
Kaka, hawa watu wanapendana. Si umenielewa vizuri?
Sasa Harmonize Kajala anawezaje kuwa na mtu ambaye waki break up kidogo tayari kashaenda kuchukua mtu mwingine, anaonesha watu
Unajua nikwambie kitu. Hakuna kitu kibaya sana kama moja kupata hela na umaarufu kwenye umri mdogo.
Okay.
Si umeelewa vizuri?
Okay.
Kwa sababu Amo ana hela. Ukizungumzia maarufu mimi ndo nasema yani yeye ndo namba moja sasa hivi. Si umeelewa vizuri?
Hapo mtagombana Baba Levo.
Mimi siwezi kuzungumza na Baba Levo, achana. Ukizungumzia maarufu Amo, maarufu tena star mkubwa. Hivyo vyote vikija kwa pamoja, kuna namna mtu yoyote huwaga wanashindwaga kuvicontrol. Nadhani unanielewa nikiwa naongea hivyo.
Wewe uliendo kwa sababu nawe pia ulikuwa maarufu kwenye umri mdogo.
Nilichanganyikiwa na nilifanya vitu vingi vya ajabu. Nikikusimulia hapa nitakuwa najizalilisha. Lakini nishazalilika sana. Bahati nzuri tu kuna watu wakaniwahi, wewe unaelekea wapi? Fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi.
Okay.
Lakini umri huu na kipato huwa kinazinguaga sana. Kwa hiyo yale yote yeye mwenyewe nadhani kuna time huwa anakaa anayajutia, anaona nilipita njia hii sio sawa, njia hii sio sawa. Lakini mwenyewe anajua furaha yangu ni Kajala.
Okay.
Yeah.
Kwa ndoa unaiona.
Ndoa ipo jamani.
Ina wewe kwa kadiria inaweza ikafikia labda mwakani.
Na mwaka huu tushaumaliza sasa.
Okay.
Ndoa ipo.
Mwakani au mwaka kesho. Mwaka kesho yake yake.
Mwakani. Mwakani ndoa ipo.
Kwenye mwezi wa ngapi?
Mimi sitaki kutaja chochote ila 2025 ama anamuoa Kajala.
Ikitokea Hamu asipomuoa Kajala, ukiachana na ahadi ya kupigwa mawe taifa mpaka ufe, kingine ambacho unaweza kuaminisha Tanzania au wakufanyie nini? Tuchome gari?
Yaani mchome gari moto. Yote yanawezekana, tuchome. Tuchome gari.
Una uhakika?
Tuchome gari moto. Potelea mbali. Tuchome gari moto au niwekwe hivi hivi vidole viwili vikatwe.
Kuchoma gari moto na vidole viwili vikatwe.
Na hivi vidole viwili vikatwe hivi vya mwisho.
Teknolojia hii.
Nipo hapa naongea. Lazima waoane.
Mara nyingi unagombanaga na Haji hivyo hivyo.
Jamani.
Unaahidi Simba sijui nini nini sijui nini, baadaye mambo yanakuja kuwa tofauti.
Nakwambia hivi, ili naongea nina uhakika nalo. Amu anamuoa Kajala. Acheni na Juma bana. Acheni na Juma. Amu anamuoa Kajala.
Sasa mbona inakuwa kama ndoa haina baraka kwa watu wengi?
Kwa nini? Nani ambaye hapendi?
Kina Juma hao.
Kina Juma wangapi? Si Juma. Wewe unamuona kuna mtu anatoa mapembe tofauti na Juma? To be honest.
Familia vipi? Familia ya Kajala.
Hamna shida, shida anaianzisha Juma. Kwa sababu kama mwenyewe Kajala angekuwa hataki, tungeona kaposti.
Okay. Hajawahi.
Hajawahi. Juma ndo hivi kila siku anaingilia. Mwanzo mimi nilikuwa nasemaga, sijui wapo wapenzi, hamna, haiwezekani. Kajala sio na mtu wake, sio na nini. Kama unakumbuka, nilifanyaga mpaka wimbo kabisa sijui hivi na hivi. Mwisho wa siku alienda watu wakavishana pete.
Noma, aibu hiyo.
Sio unanielewa? Hii ilikuwa aibu kweli. Sio umeelewa? Kwa hiyo hichi ninachokinena mimi nina uhakika nacho. Ndoa ipo jamani.
Stani, tumalize na hivi. Kwenye ule ugomvi Juma nimemsikia jana anazungumza, alikupiga sana. Bahati mbaya au bahati nzuri, waandishi alisema ni wanafiki, hawakurekodi kipande ambacho umepigwa. Hauna majeraha ambayo ulipokea kichapo, labda teke, labda buti, ngumi kutoka kwa Juma?
Mimi kama kuna clip ipo ambayo inamuonyesha Juma amenipiga teke iwekwe. Kama kuna clip ipo ambayo inaonyesha Juma amenipiga ngumi iwekwe. Lakini pia wala tusiende mbali. Mimi kugombana na Juma yani ni ukolo wa aina ya ajabu. Kwanza mwenyewe nimejishangaa. Yani nagombanaje naye? Ndio maana kuna muda nilienda afu nikasema mimi nagombana na Juma. Sasa sio Juma tu, mfikishe taarifa, sio Juma. Aje Juma, aje yule Kwisa, Maimasa na yule producer wao Kinde, wote waungane, hakuna hata anayeweza kunipiga.
Hata wakija wote kwa pamoja.
Juma, Kwisa, Maimasa na producer wao Kinde, mpaka yule si cameraman Kitukulu si waje wote, hakuna atakayeweza kunipiga.
Lakini Kusa alikuwa anakugombelezea tu. Kusa
Yani sasa ananigombelezea Kusa naye anakuwaga mnafiki mnafiki, mimi hata simuamini. Najua pengine huko amekaa kwenye gari wameniua. Lakini hakuna, yani hawezi. Yani tena asisubutu hata kugombana na mimi.
Stani bado uko EFM?
Hawezi.
Mimi naachaje sasa nyumbani?
Mm.
EFM mimi ni nyumbani.
Basi neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakusikiliza.
Neno la mwisho mimi nawapenda, waendelee kutusapoti, waendelee kutushika mkono, si bado vijana wadogo tunapambana, tunapokosea basi watusamee. Kikubwa tupo kwenye kutafuta ugali, kwa hiyo tunaweza tukaongea kitu ambacho kikamkela mtu, watusamee, wasituchoke, waendelee kutusapoti, lakini niwahakikishie Harmonize na Kajala wanaoana, ndoa ipo.
Okay. Mm. Nani msemaji wa Konde Gang kati ya wewe na Mwijaku? Nani msemaji wa Konde Gang kati ya wewe na Mwijaku?
Mimi sijawahi, mi ni familia kabisa yani.
Wewe ni mwanafamilia au?
Ndio maana unaona mimi nikifika pale Konde Gang sio mlinzi anauliza.
Okay.
Sijui geti inafunguliwa, nikishusha kioo sasa ingia ndani. Yani amnaga pale mimi kuulizwa. Lakini waulizwa watu wengine wakifika pale mbinde mbinde. Wewe unajua pale Konde Village kulivyo.
Eh, mm, mm, mm.
Walinzi si watakuuliza watakufanya nini? Mimi siulizi chochote, mimi ni familia. Mimi ni close friend wa Konde. Ndio maana hata tukikaa kuna muda mwingi tunaongea, tutakaa, tutashauriana, tutafanyia hivi. Na kwenye asilimia kubwa inawezekana kuna vitu mimi nasaidia sana kumbadilisha Harmonize.
Mm. Okay.
Kwa sababu namwambia oya, ili aliko sawa. Na anajua mimi simuogopi. Kama njano njano, oya hapa unaenda tofauti.
Alishawahi kuzingua kitu gani ukamnyooshea bwana hichi bwana unazingua bwana, acha bwana.
Vitu alivyozingua.
Eh, hata kimoja ambacho ulimwambia wa mwanangu hichi hamna bwana.
Actually vingine maisha private, lakini mimi nilimwambia wewe Kajala mwanamke wa kuoa.
Okay.
Nilimwambia Kajala ndio mwanamke wa kuoa.
Okay.
Kwa sababu namjua Kajala alivyo. Najua kabisa mapungufu yake kama yapo.
Mbona mnalazimisha familia na Marioo? Yaani mnalazimisha muwe ndugu tu na Marioo.
Marioo anajua yule babu yake. Anajua kabisa yule mkwe wake, yani babu yake Amali, anajua mbona Omari.
Ah, sema Omari ana bless eh?
Omari anajua.
Omari hana shida.
Omari hana shida, ana bless.
Eh.
Si umeona hata kwenye uzinduzi wa albamu.
Omari mimi namuona hana shida.
Omari hana shida. Yaani shida hakuna, shida mwenye shida ni huyu Juma ambaye hahusiki na chochote.
Eh.
Yaani hayupo kwenye familia, hahusiki na chochote. Na imani Kajala mwenyewe kuna wakati itakuwa anajuta kumfahamu yule.
Okay.
Yaani najua.
Anajuta kufahamu Juma.
Atakuwa anajuta kumfahamu Juma. Kwa sababu kuna vitu anaingilia viko kwenye hisia.
Personal.
Hisia sio za kuingilia.
Okay.
Kwa hiyo jambo mimi naomba tu ndoa iwepo, na sio iwepo itakuwepo, kwa sababu Mungu mambo yote mema ameshayabariki.
Inshallah.
Kwa hiyo na dua tumepiga, dua ile tulimuombea Rajabu au Harmonize aoe, lakini tuliombea pia vijana wote wengine waoe.
Okay. Na dua ikapigwa. Okay.
Yeah.
Bana, safirisha mizigo na agiza mizigo kupitia Silent Ocean. Bana, Silent Ocean ndo wanatupa nguvu. Nikizungumzia Silent Ocean, ni kampuni ambayo inatumika kusafirisha mizigo na kuagiza mizigo. Ukiagiza kwetu Silent Ocean unakuwa hujapoteza chochote kile. Kwanza, trustful, uaminifu ni wa kiwango cha juu 100%. Pia mzigo wako unawahi kufika kwa haraka. Silent Ocean wana ofa kwa wateja wao. Ukiwa unaagiza sana mizigo, ukiwa unatuma sana mizigo, kuna pakeji fulani hivi za zawadi unakuwa unazipokea kila mwezi, kila wiki. Tukizungumzia zawadi, sio zawadi tu, unaweza kushinda gari, unaweza kushinda pikipiki, unaweza kushinda baskeli, unaweza kushinda chochote kile. Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Behind the camera ni SB the Graphics. Have a nice time.